Kule watu wanaingianga kama wana nguo VIP. Regular unaingia na bra na thong. DJ ako pale, yeye anapiga tu ngoma venye yeye anafaa kupiga venye ameambiwa. So pale wewe ni kuentertain wenye wamekuja kukunywa. So unaona una dance, una dance uchi kama umeshikilia chuma, hiyo chuma ndio entrance na exit. Unapata mwingine anakuguzaguza, mkono zake hata si safi. Unapata mtu hadi anaweza kumwagilia pombe juu amekuongelesha ukakata stori yake. Kule ni kumwecheche kule hiyo ndio yenye ni ukulia.
Na hao mademu wanafanya stripping ni age gani sasa?
20 kuendelea juu.
Ni wasee wa gani wengi kuja kuona hizo ma stripping?
Wazee, vijana, watu wenye wako married wengi wao, wamama.
Ama
Bado kuna mama mwenye anataka yake pale kwa kiti ashikashikwe, si ndio?
Mama,
Mama ya mtu anakuja pale na bwana yake, bwana yake amemlipia. Sasa anataka ashikashikwe na wasichana matiti kidogo kidogo, anataka kwenda na wewe hata threesome, uende ufanyie tu bwana yake tu asikie tu vizuri, hiyo tu ndio kazi yako. Sasa amekupea pento handshake.
Hii ni life iko, si ati ni story, ni life.
Vitu vulai. Akatuchagua tukiwa wasichana wawili, kumwaktia kumwaktia, movie movie, stingo jinga jinga, kuna nini chips kadunga, kuna dogi. Kufanya ndio najua kufanya, no kuelezea sijuu. Zingine hata hazina jina, zingine tu ni za macrazy. Wewe unasikia tu umewekwa na wewe umewekeka. Haya.
How old are you sahi wewe?
Sasa mimi niko 22 years.
Uko na watoi? Uko na mtoi ama watoi?
Niko na mtoi mmoja girl.
Okay, ulipata mtoi ukiwa na miaka ngapi?
19.
19 years.
Yeah.
Nini ilikupush upate mtoi ukiwa that age?
Tuna maparo maparent wa kutuangalia, so tulikuwa tunajitafutia chakula, tunajitafutia, tunalipa hadi nyumba. So hiyo situation ndio nilifanya niende nikapatana na kijana baba mtoto, akanipea ball hadi akanidump akaniruka. So hapo ndo mahali nilipata mtoto.
Kuna statement umeweka hapo kidogo ati hamkuwa na maparo wa kuwalea. Aje?
Maparo walikuwa walienda. Sasa tujuangi mahali walienda, hao tu walitoka wakaenda wakatuacha.
Serious? So ulifikaje ukaona uende street?
Si unaona venye tulikuwa tumeachwa tu na maparo, nyumba ikatushindanga kulipa, tukaachanisha vitu hapo hapo ndo tukaanza kukua tu na kuenda street, kuenda street. Hata baba tulipatana naye huko tao, baba ya mtoto. Mambo mingi.
Demu akiwa kwa street huogopa nini?
Sasa unajua uko mavitu hakuna kenye akili yako inafikiria. Wewe akili yako inafikiria venye imegonga. Ikigonga enda hivi unaenda hivi, ukigonga fanya hivi wewe una second thought. Nakulanga jaba na kunywa pombe na navuta bangi hivyo tu.
Why utumie mihadarati? Unatumia juu ya nini?
Juu uko na mambo mengi kwa kichwa. Sasa hivyo venye mimi tuliachwa na wazazi, nafikiria huyu mama venye alienda, kwa nini alitoka akaenda? Tena kidogo kidogo unafikiria niko na huyu mtoto, baba yake tena aliniacha akaenda. Sasa unaona hizi vitu kitambo ukae normal kwa kichwa, unaona hapana, hufai kukuwa normal, unafaa kuwa tu steam, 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 steam.
Una feeling sometimes ni kama uko na stress ama depression?
Zingine lazima zikuje.
Una missing parental love.
Mbaya. Nasikianga tu vibaya juu nashanga wangu walienda wapi, lakini bado naambia Mungu juu mimi niko hapo kuangalia mwingine, sifai kuangalia ile juu kuna mwenye bado ananiangalia. Sio ndo kenye hiyo nipatia nguvu.
Sasa uko na mtoto hapo anakulilia, kwa nini sijiuze ndo ule mtoto akule? Yeye atanyamaza, utaweza kulala. Yeah. Mtoi nilipata nikiwa 17, nikapata mtoi ako na disable. Sasa itabidi uende tu hiyo street juu ndo umle. Ndo mchana nashinda na mtoto wangu.
Una feel depression?
Saa ingine una feeling depression. Juu hata ukitoka na ule mtoto wako, wengine wanataka kuonyesha, mtoto wako hakai kama mwingine. Unaona? Sasa unaona tu hata heri akae kwa nyumba kuliko mtoe kwa watu. Wanafanya unasikia vibaya.
Nini una feel unataka kwa mtoto wako?
Mtoto wangu anafaa kuwa shule. Sina hiyo do ya registration.
Sawa sawa. So ukimalizia mama hapa atakuona, eh? And then utakuja ofisi uchukue hizo dosi. Ni sawa?
Sawa.
Uende ulipe, umlipie aanze shule.
Asante.
Nini una feel una regret kwa life?
Na regret hii maisha ya street life juu si maisha poa. Unaweza dedi anytime juu hujui mwenye unaenda naye ni nani, si mtu wenyu. Unaweza enda huko akurushe do, ukimletea mdomo maybe hata ache amekufanyia kitu mbaya na kutupa. Sasa hakuna bwana ya mtu. Sasa mi mtoto wangu analala njaa, bwana yako tumepatana naye kwa bana nionyesha pesa. Si mi nacheza na bwana yako alafu mi kesho nakuja tu tunabonga.
Generation sahi tuko na marriage.
Ai, sai marriage hakuna marriage. Juu unasema uko na marriage na mwenye wewe uko kwa marriage upewi kenye inafaa. Na mwenye ako nje kenye anaitisha ndo anapewa. Sasa unaona better kuwa nje kuliko kuwa kwa ndoa juu unaumia. Wewe ndo unapigwa, unafua manguo, wengine wanapewa pesa huko nje na wewe huna do. Sasa tunasema tunakopwa na tunatupwa juu hata kulipwa ndo. Sasa mtu kama umekaa na yeye miaka 10 hajaijua hadi kwenyu. Sasa hata tunaolewa na watu hujui kwao ni wapi, hujui mtu wao. Unakaa tu wewe umekaa huko. Siku atatoka hivi anatoka na nguo zake tatu hivyo ndo umemkosa. Utamtoa wapi?
Na ukimuuliza ushago kwa
Wapi? Hujui ushago yao, hajai kuonyesha. Nyi mnakulianga tu mapenzi huku Nairobi.
Na hata hujui hata wazazi.
Hujua jui.
Hata
Si anakuambia tu nitakupeleka, nitakupeleka. Wewe masiku zinaenda. Hii ni generation ya craziness. Juu ukijifanya hapa tu wewe ni soft utaumia.
Life ya street gani?
Sex worker si mzuri juu unaweza pata infection anytime, unaweza repiwa, unaweza gonjeka pneumonia juu hiyo baridi ya usiku, juu huwezi enda kama umevaa trouser obvious, unavaa nguo zile za kuattract. So unaona hiyo baridi inaweza kugonjesha.
Ulienda street ukiwa how old?
Nikiwa 20.
Why?
Juu mamangu ni single parent na si kwetu tuko 5, mi ndio first born. Unapata mokoro ameenda kibarua amerudi, ana do. Sasa we kama first born una feel, unaona yenyewe hawa watu hii wajui mokoro hajapata kitu, wanasikia yani hawezi lala njaa na unamhurumia. Sasa unabidi pia ujitume, usaidiane na mokoro wako at least uone venye utasaidia watu wenyu.
Magonjwa gani mtu anaweza pata sana sana kwa street?
Unaweza pata kisonono, unaweza pata ukimwi, unaweza pata STI, kaswende.
Okay. Ingia kwa street kwa sababu ya nini?
Sababu mimi ni orphan.
Hauna family ya kuwasaidia?
Wazazi wakiwa, manti na manko anajifanya kuwapenda. Na as long as mama dadu amefunga macho, nyinyi tena nyinyi si watu kwa hiyo familia.
Kwa hivyo umefeel hata family rejection ya family.
Mimi niko na watoto wawili.
Oh.
Mimi watoto wangu ni wa macustomer, hata sijui wanakaa side gani ya ulimwengu.
How old are you?
21.
21. Uliingia stripping ukiwa na?
16 years.
Nani alikuintroduce?
Like tuseme tu ni hivyo venye challenges, unaona auntie wametutenga, wametuacha. Si ilibidi ni drop hadi out of school nikiwa class 4. Hapo ndo penye nilianza kwenda street. Sikuenda hadi sana, nikapata ball ya mtoto wa customer. Unaona? Challenge zikakuwa mingi juu si unaona hata nyumba tulikuja tukafungiwa. So ulikuwa unapata mimi ni young, nilikuwa na ka lodging na mtoto wangu na boli yangu.
Una feel umeachwa? Amen.
Nilikuwanga naishi na anti yangu. Sasa anko yangu ndo alikuwa ananichukua, sasa mimi sijui, ananishika, tunalala naye na mimi sijui hizi vitu.
Na from there hiyo addiction ilikusumbua?
Eh, ilinisumbuanga ndo nikaanza kwenda kwa tao. Juu ilikuwa ishaingia kwa mwili unataka tu.
So ukaamua sasa mimi naenda street, kwanza ni yanko.
Wow. Mwanaume si mtu wa kutrust. Mwanaume hapana. Mwanaume, hakuna mwanaume mzuri kwa hii dunia.
Nilikuwa mrembo sana.
Nilikuwa nikionekana na mtu ananitamani, lakini saizi akaniweka tu moja hivi, mi nikienda kumwekelea yangu ikakuwa imeingia bahati mbaya.
Kwa hivyo street life ni mangumi.
Lazima ukuwe mhash. We lazima ukuwe mhash ndio upate do.
Vitu gani hutendekanga sana kwa street ambazo they are weird?
Kaa kunyongwa. Unanyongangwa. Kuna ule msee anataka kunyonge. Kuna ule msee hataki kutumia condom. Anataka tu ya kutumia tu. Na kuna ukimwi. Hapo uko job, si ati yuko hapo tukustedi, si tuko hapo job. Hata unanyega, hata ufikiriangi, we hii ndio anakupatia, ndio unapiga hesabu, nimebakisha nini ingine hapo.
Hii ni ya dota wako eh? Ya shule. Yeah. Sasa nilianza kusupport mtoi wako shule. Sasa usiniambiange ati aendi shule.
Sawa dad.
Yeah. So hii Bible itamfikiaje?
Ndampelekea, mwambie amepewa na pasta wetu.
Wewe kuna do unaweza sema ya street ishaikusaidia?
Kai hakuna, ni mashida tupu. Saa hii tuko church. Sasa mi ningesema hivi, to trust only God. Because hii unaweza pata HIV, unaweza pata masyphilis, lakini God, ukiwa na God huwezi pata hizo zote. Umeprotectiwa. Kuanzia leo trust yangu ni Mungu. Hii trust nimeiweka chini. Only God peke yake.
So, ungetaka kuambia Mungu nini?
Ani change na nimjue more.
Mimi naweza mwambia ni change, anibariki. Mimi ningetaka niokoke.
Ningetaka kuambia God ani change, nitoke hiyo life ya street.
Ningependa God anichange life, ikuwe life ingine, yani watu venye wanatubeba huku nje. Juu yenyewe sahii watu wanasema si ni malaya, hadi tu mtu akikuona kwa njia. God atuchange life, tuache kuitwa hizo majina, tubambiki.
Sema Bwana Yesu, nimekusikia leo na nikasikia neno lako.
Bwana Yesu, nimekusikia leo Na nikasikia neno lako.
Nimekuamini ya kwamba wewe ni mwokozi wa maisha yangu.
Nimekuamini Ya kwamba wewe ni mwokozi wa maisha yangu.
Naomba uniondolee dhambi.
Naomba uniondolee dhambi.
Naomba unipe roho ya kukutumikia.
Naomba unipe roho ya kukutumikia.
Nikutumikie siku zote za maisha yangu.
Nikutumikie siku zote Za maisha yangu.
Milele na milele.
Milele Na milele.
Shetani na dhambi, sikutaki tena.
Shetani na Sikutaki tena.
Nimeamini leo ya kwamba nimeokoka na Yesu atanisaidia.
Nimeamini leo ya kwamba nimeokoka Na Yesu atanisaidia.
Amen.
Amen.
Niko na kitabu hapa ambao nimeandika, na hii kitabu ni historia yangu, inaitwa Exchanging My Gun for a Bible. Na hii kitabu wanga ninaiuza 1000 na ninaiuza kwa duka ambazo ziko hapa Nairobi, na pia unaweza ipokea hapa kwetu Baba Dogo kwa ofisi zetu, unaweza pata hii kitabu. Na pia kwa hiyo bio yangu kwa link unaweza nunua hii kitabu, na pia unaweza nunua zaidi, maana mimi hutumia hii kitabu kubadilisha maisha ya watu, kusomesha the needy family, kuempower youth kama hawa ambao niko nao hapa ili wasiende kwa street. Na pia hii kitabu pia inanisaidia kuwalisha watoto wengi ambao ninalisha ambao ni yatima, na wengine ni watoto ambao wametoka kwa familia ambazo zisizojiweza. Na pia niko na mahali ninataka kuanzisha mambo ya salon mahali hapa, nataka kuanzisha mambo ya kushona mahali hapa, na pia nataka kuanzisha mambo ya catering mahali hapa. Na kwa hivyo nataka kuwaalika muweze kuunganika na mimi ili niweze kupata kila material ambayo ninataka, ili tuweze kuempower wasichana kama hawa wasiweze kwenda katika hizo street na waweze kulea watoto wao. Kama uko na machines za kutengeneza keki unaweza niletea. Kama uko na equipment za salon za kufanya mambo ya beauty, tunakualika ya kwamba utulete. Naomba tu muweze kuunganika na mimi, na ukifanya hivyo Mungu atakubariki.
Crime is not the way, drugs is not the way, alcohol is not the way, prostitution is not the way.